Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we are going to learn about inequalities. Tokea tumeanza hii tutorial tumetumia zaidi equal sign. Hatujafanya kabisa inequalities. Yani I mean, tokea tumeanza hii playlist ya algebra tumetumia zaidi equal sign. Hatujafanya kabisa inequalities. So in this tutorial I introduce hii concept ya inequalities. So you can see nimesema hapo in the words nilizoandika hapo, nimesema in real life situations there are quantities that are often expressed by comparison. So you have to compare between Ronaldo and Messi, or you have to compare between Simba and Yanga. So when these two things, two quantities that we compare, when they are not equal, then we apply hii concept ya inequalities. For example, Tom is taller than Amina. So the urefu wao sio sawa. So ndo tuna apply concept ya inequality. Oil is denser than water. Density zao sio sawa. Kwa hiyo tunatumia concept ya inequality. A bird is smaller than an elephant. So you can see elephant sio sawa na ndege. Kwa hiyo tunatumia concept ya inequalities. Sasa the following are the types now of inequality. Type ya kwanza inaitwa less than. So angalia screen yako, look at my pen hii, less than. Kwa hiyo symbol yake ni hii hapa. Ipo kama V ambayo imedondoshwa, imesukumwa upande wa kulia ikadondoka ikakaa hivi. So hii ndo less than. For example, 1 is less than 2. Another type of inequality sign inaitwa less than or equal to. So less than or equal to ndo hii hapa. Kwa hiyo inakuwa less than alafu chini unaweka mstari. Ndio inaitwa less than or equal to. For example, nasema 0 is less than or equal to 0.1. And then another type of inequality sign ni hii tunaita greater than. So greater than V sasa imedondoshwa kuelekea kushoto. Kwa hiyo imekaa hivi. Imeangalia ule mdomo kama mdomo wa kukwe ambao umeangalia huku wapi kulia. So sema 4 is greater than 3. Hii ndo greater than. Lakini pia tuna greater than or equal to. Greater than or equal to ndo unaweka greater than alafu chini unaweka mstari. For example, 4 is greater than or equal to 3.9. Kwa hiyo hizo ndo types of inequality signs. Now hizi inequality ukiwa una solve, tofauti na zile equality, you can remember tumesolve simultaneous equations, tumesolve zile roots za polynomial equations. So ukiwa una solve algebra yenye equality utakuta unapata nini? Unapata jibu moja au labda majibu mawili. Lakini ukisolve hizi za inequality unajikuta unapata a range of values, yani kuanzia hapa mpaka hapa. So solutions za hizi inequalities zinaweza zikawa represented on a number line. Solutions za inequalities zinaweza zikawa represented on a number line. So lakini ukiachana na number line, I think hii ya number line tulifanya O level. Ukiachana na number line, solutions za inequality pia can be represented graphically. So this is what we're going to see in this tutorial. Tutafanya mifano miwili ya graph. So if the inequality has the sign less than, unakumbuka less than or greater than, the graph will be a dotted line. Kwa hiyo unachora dotted line kama hivi. Hii ndo dotted line. Lakini kama ni Less than or equal to au greater than or equal to, basi unachora mstari ulio kwa hivi, continuous line or curve. Yeah, so let's fanya hii mifano ya inequality graphically. This is example 1. Anasema what is the graphical region? So umeona anataka region. Ndio nilisema kwamba solutions za inequalities zinakuwa na a range of values. So jibu moja tu. So satisfying the inequality y is less than or equal to 3x plus 6. So step one hapo ni draw the graph of y is equal to 3x plus 6. Hiyo hapo. So draw the graph of y is equal to 3x plus 6. So unaweza ukachora table of values au unaweza ukatafuta y intercept and x intercept. Mimi kwenye kompyuta yangu nina calculator, so nitatumia calculator moja kwa moja. So ni naandika hapo y is equal to 3x, naandika plus 6. So nikibonyeza enter, graph yangu ni hiyo hapo. So mstari mwekundu ndo graph ya y is equal to 3x plus 6. Lakini swali letu nataka y is less or equal to 3x plus 6. Sasa hii graph yangu ina upande mbili. Kuna huku chini ya huu mstari mwekundu na juu ya mstari mwekundu. So inabidi nijue ni wapi pana satisfy inequality. So nitachukua hii point hii 0,2. Unaona hapa cursor ilipo kuna point 0,2. Niangalie je, ina satisfy ile inequality. So nitachukua point chini ya graph. So tuchukue 0,2. Manake nini hapo? Manake x is 0, y is 2. Tuangalie ina satisfy hii inequality hii. So kwenye y tunaweka 2, kwenye x tunaweka 0. So it's 2 is less than 0 plus 6. So 2 is less or equal to 6. Je, huu ni ukweli? Ndiyo. Kwa hiyo hii it satisfies. It is true. So hapo sasa tunakuwa tumetest points ambazo ziko chini ya huu mstari mwekundu ambao ndio graph yetu y is equal to 3x plus 6. Sasa tu test point ambazo ziko juu. Kwa mfano tu test negative 4,2. Tuone je ita satisfy. So now we are going to test for negative 4,2. Manake x ni negative 4 afu y ni 2. So we wanna test je ita satisfy hii inequality. So kwenye y tunaweka 2, kwenye x tunaweka negative 4. So itakuwa 2 negative 12 plus 6. So tusema 2 is less or equal to negative 6. Je, is this true? No, it is not true, okay? 2 ni kubwa kuliko, so this one is not true. So this one does not satisfy. Kwa hiyo point za chini ya ule mstari zina satisfy zote, lakini point za juu ya ule mstari zina hazisatisfy. So point zilizopo huku chini ndo zina satisfy, chini ya huu mstari mwekundu zina satisfy, lakini point zilizoko juu hazisatisfy. Kwa hiyo tutashade upande gani? Tutashade upande wa chini. So solution ya swali letu itakuwaje? Hii hapa. So ule upande wa chini ule ndo unafanyaje? Ndio una satisfy inequality. So you can see nimeshade upande wa chini. So upande nilio shade ndo jibu sasa. So you can see kwenye haya maswali ya inequalities hakuna jibu moja. Manake pointi zote huku chini huku ndo jibu ya hilo swali la inequality. So ndo maana tukasema tofauti na equality, we don't have one or more isolated solution, we have a range of values. Now let us do example 2. Example 2 sasa nasema draw the region represented by inequalities.
X plus y is less than 2 and y is greater or equal to 0 on the same set of axes. Hence shade the solution region. So this time ninazo mbili, na x plus y is less than 2, hii ya kwanza, na huyu asema ni draw on the same set of axes, hence shade the solution region. So again I'm gonna use my calculator, ila wewe unaweza ukatumia table value. So nitachora nini unajua? Nitachora x plus y sawa na 2 kwanza, and then nitachora y sawa na 0. So kuchora hizi mbili, wewe unaweza ukatumia table values au ukatumia ile concept ya x and y intercept, ila mimi nitatumia calculator yangu tu hapa. So nitakuja hapa nitaandika tu x plus y is equal to 2. Hiyo hapo, huo mstari wa blue huo, and then nitaandika y is equal to 0, huo mstari wa green. Naona mstari wa green umepita pale pale kwenye x axis. So kuna huu mstari wa green huu, and then kuna huu mstari wa blue huu. So ndo hiyo mistari miwili, x plus y is equal to 2 na y is equal to 0. So this time sasa sitakuwa na region mbili, this time nitakuwa na region nyingi. Region ya kwanza ni hii huku juu, and then kuna region ya hapa hapa katikati ya hapa, and then panda juu hivi, umeona hapa kati, and then kuna region ya hapa chini ya tatu sasa huku manake, alafu region ya nne ni hapa. So we have four regions. Kuonyeshe kwa style hii. Yeah, so these are four regions. Tuna region 1 hii hapa between the line x plus y is equal to 2. By the way, look at the line x plus y is equal to 2, nimeifanya iwe dotted kwa sababu ya hii less. Hakukuwa na less or equal this time, kulikuwa kuna less. Kwa hiyo tulisema pale ikiwa less au greater to, you draw a dotted line. So region 1 is between the line x plus y is equal to 2 and the line y is equal to 0. Region 2 hapa chini is also between the line y is equal to 0 and x plus y is equal to 2. Region 3 is also between the line x plus y is equal to 2 and y is equal to 0, and region 4 is also between the line x plus y is equal to 2 and y is equal to 0. So we have to test points from each of this region, and these points must satisfy both of our inequalities. Inabidi zisatisfy inequality hii x plus y is equal to 2 sambamba na inequality ile nyingine y is greater or equal to 0. So tuanze kutest sasa point za region 1. So to test sasa tuanze kwa ile region 2. Region 2. So ukija kwenye graph, region 2 si ndo hapa chini eh? So tuchukue point gani? Tuchukue hii negative 5, negative 5. Let us test negative 5, negative 5 kama ita satisfy both of these inequalities. So itakuwa ni negative 5 plus negative 5 should be less than 2. Ukitest kwa hii x plus y is less than 2, utapata negative 10 is less than 2. Is this true? Yes. But remember, this should satisfy both the inequalities. Tunakuja kutest na hii y is greater than 0, greater or equal to 0. So y ni negative 5. Is it greater or equal to 0? No. So hii point ya region 2 ime satisfy only one inequality, not both. So it is not the solution region. Let's go to another region, region 3 now. Region 3 hapa, chukua point gani? Chukua 10, negative 5. Hii hapa 10, negative 5 unaweza ukaiona ipo kwenye region 3. So point 10, negative 5, let's test it for both of our inequalities. So x is 10 plus negative 5 is y, should be less than 2. You get 5 is less than 2. Is this true? No, it does not satisfy. Now kwa hii y is greater or equal to 0, y is negative 5. Is it greater or equal to 0? No. So hii point ya region 3 does not satisfy any of the inequalities. So it is definitely not the solution region. Now let's test for points za kwenye region 4 now. Region 4 ni kule juu kulia huku. So chukua point gani? Chukua hii 5, 5. Let's test 5, 5 for both of our inequalities. So x plus y maana ni 5 plus 5 should be less than 2. Is 10 less than 2? No. 10 is greater than 2. What about 5 is greater or equal to 0? Y is equal, is this true? Yes. So E point region 4, it also satisfies only one of the inequalities, not both of the inequalities. So he is definitely also not the solution region. Now let's test for he region 1. Region 1. Remember region 1? Region 1, Region 1 ile pale juu kushoto. So test for region 1 hapa. So chukua point gani? Chukua hii negative 5, 5. Let's test now kwa ajili ya hii nini? Hii negative 5, 5. So x plus y sasa, x plus y should be less than 2. Negative 5 plus 5 ni 0. Is 0 less than 2? Yes. Aya, y is 5. Is 5 greater or equal to 0? Yes. Ame satisfy both the inequalities. Sasa kama point ya region 1 imesatisfy both the inequalities kama unavyoona hapo, manake hii point ya region 1 is the solution region. Kwa hiyo region 1 sasa ndo the solution region. Kwa hiyo tukija hapa sasa kwenye graph yetu ile, graph yetu ndo hii, ni region 1 ndo imesatisfy. So region 4 imekataa kusatisfy. Hii region 4 ilikataa tulivyo test saa zile. Sawa, achana nayo. Region 3 imekataa kusatisfy tulivyo test. Tulivyo test region 3 imekataa kusatisfy. Region 2 imekataa kusatisfy. Tulivyo test region 2, region 2 imekataa kusatisfy. Lakini region 1 ndo ilikubali kusatisfy. Ilisatisfy nini? Ilisatisfy inequality zetu zote mbili hizi hapa. So shade the solution region is the question. Where do we shade? We shade here region 1. Kwa hiyo sema shade the solution region ndo swali hapo. Kwa hiyo hiyo ndo jibu la swali ya hii example 2. Let me say see you in the next tutorial.